Leo hii tunasherehekea mafanikio ya kuwa mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, kuwa na makombe 30 kwenye klabu yetu, na hawa ndio wapambanaji ambao tupambania kiwanjani tuweze kuyapata. Na kutaka kuwathibitishia kwamba hili jambo la uhakika, upande wangu wa kulia kule mwisho, upande wangu wa kushoto hapa, ndio makombe ambayo Young Africans tuko nayo 30. Hili nalo sio la kila mtu. Nazungumzia makombe ya ligi kuu. Hili nalo sio la kila mtu kuliweka hapa. Napenda kutambua uwepo wa wajumbe wetu wa kamati ya mashindano ya klabu ya Young Africans. Mwenyekiti alisimama akaweka moja, bibi yetu amesimama ameweka 10 zinakuja. Naomba pia kutambua uwepo wa mjumbe mwingine wa baraza letu la wadhamini, mzee wetu Tarimba Abbas ambaye pia tuko naye hapa ndani. Sasa mzee Tarimba kamaliza kabisa. Waheshimiwa wajumbe wetu wa baraza la wadhamini, mgeni wetu maalum, mbele yenu walioketi ni kamati ya utendaji ya Young Africans ambayo wanachama wa klabu ya Young Africans walipiga kura na kuiweka madarakani. Naomba kwa heshima kubwa nimtambulishe kwenu rais wa klabu yetu, rais wa klabu yenye mafanikio zaidi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Nimtambulishe kwenu mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Nimtambulishe kwenu kijana mdogo msela anayewanyima watu usingizi. Nimtambulishe kwenu kijana mdogo ambaye wakati mnamweka madarakani mlisemwa sana, mlizomewa sana kwamba mmechagua kijana msela. Sasa kwa heshima kubwa naomba nimtambulishe kwenu rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said. Karibu. Asante sana, asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais wa klabu ya Young Africans. Na sasa naomba nimtambulishe kwenu kijana mwingine msela ambaye hivyo hivyo wakati mnamchagua walisema wanachama wa Yanga wanaleta vijana wengi kwenye klabu kubwa, lakini kazi ya hawa vijana kila mtu ameishuhudia. Chukue fursa hii sasa kumtambulisha kwenu makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, Zanzibar Finest, Arafat Haji. Asante sana makamu pia. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kuwatambulisha sasa wajumbe wetu wa kamati ya utendaji, wajumbe ambao ukiona wanazungumza na waandishi wa habari basi wanazungumza kuhusu mafanikio na maendeleo ya klabu yetu ya Young Africans. Naomba nianze kwa kumtambulisha kwenu mzee wangu, mzee wa kazi, Rogers Gumbo ambaye tuko naye hapa mbele. Yanga la mzee Gumbo, suti imekaa vizuri. Naomba nitambulishe pia mjumbe wa kamati ya utendaji, kaka yangu Pia kumtambulisha mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji, Munir Said, ambaye pia tupo naye hapa ukumbini.